Na nashukuru sana media zote zilizopo hapa. Na mshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kumshukuru Meja Semunyu kwa kuhitimisha siku ya leo kupima afya, na nafikiri mambo yameshakaa sawa, siku zimeshaenda na zimeshaisha. Tuna muda mchache sana wa kuelekea kwenye pambano. Napenda kuwashukuru wa Tanzania, napenda kuwashukuru mashabiki zangu wote walikuwepo na wasiokuwepo, napenda kushukuru wana wa Manzese pia wote, napenda kushukuru viongozi wangu wote wanaonisimamia pamoja na kocha wangu Edward Manuali. Ila sasa nachosema, siku zimekwisha, sina mambo mengi ya tutakutana pale tarehe 26 Arusha. Wacha inyeshe. Manzese kwanza, nije baadaye. Nashukuru sana, pamoja sana. Nashukuru sana. Na Azam TV pamoja naishukuru sana. Unajua wa Manzese washajua kama Simba ni nani, na washajiaminisha kama Simba ni mtu aina gani. Kwa hiyo naenda kunguruma Arusha na ID zao. Sijawahi kuwaangusha watu wangu wa Manzese, mashabiki wangu wa Manzese, sijawahi kuwaangusha na sitowaangusha. Wanajua tu kama kipigo kipo pale pale kwa Mfaume. Kwa hiyo sina mengi, tukutane Arusha, ila Mfaume anajua mwenyewe kama Pialali mtu aina gani. Sina mengi ndugu yangu. Kwanza nashukuru sana Kiwangwa, wananisupport vya kutosha sana, pamoja na Bagamoyo, na wao wenyewe wapo kuni harakati za kwenda Arusha, na wapo vizuri kweli, na wamejitolea wengi na wataenda wengi. Tayari kuna Costa kama ukiacha gari ndogo pale Kiwangwa, na Costa kama mbili zilikuwa tayari, na kuna gari ndogo za mabosi wa Kiwangwa zitakuwa tayari, na Bagamoyo kuna Costa moja na gari ndogo tutajitolea Bagamoyo zitakwenda Arusha. Hicho huko ni Kiwangwa tu na Bagamoyo. Acha Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio tutakwenda wengi sana, kwa sababu wanaliamini bondia wao. Mfaume hawezi kuranda, anajua anachokifuata huko. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wapo tayari kunipokea mtoto wao kwenda Arusha. Unajua yeye Mfaume hajiamini. Bado muoga na yani bado. Kwanza naomba Mungu, waandishi wa habari na pamoja promota Meja Semunyu, Mfaume afike kwa siku ya pambano. Akawi kusema kaika ogo. Kaika bwana akawi kusema kaika ogo mguuni. Jamani, naomba afike ni pambano. Nimefanya mazoezi, nimeumia sana, asije akasema ameanza mdogo mdogo huyo. Mara asimwamini bibi yake wala babu yake, asiamini chochote kile. Aamini mazoezi tu. Aamini mazoezi tu, asiamini chochote. Kwa hiyo yeye ajitokeze, apime afya, tuangalie afya zetu, tukapigane. Asitilitili bwana, siku zimeshaisha.